KTN.
Wakati taifa likiadhimisha sherehe ya 62 ya siku ya mashujaa, viongozi wa muungano wa upinzani hawakuhudhuria hafla hiyo iliyofanyika katika uwanja mpya wa michezo wa Ithookwe kwenye kaunti ya Kitui. Hata hivyo, kutokuwapo kwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka katika sherehe za kitaifa, hasa ikizingatiwa kwamba kaunti ya Kitui ni ngome yake, kumeibua uhasama wa kisiasa kati ya uongozi wa Kenya Kwanza na muungano wa upinzani. Kama anavyoarifu mwanahabari Chris Thairo, kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga, ni wazi kwamba serikali na upinzani watalazimika kurudi mezani ili kupanga mikakati upya kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2027.
Tangu kuondokewa na aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga, shughuli za kabla na baada ya mazishi yake tayari zimeonyesha wazi mianya ya kisiasa kati ya serikali ya Kenya Kwanza na muungano wa upinzani. Awali ilitarajiwa kuwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye aliwahi kuwa mgombea mwenza wa Raila mara mbili, angepewa fursa ya kuhutubia waombolezaji katika ibada ya kitaifa ya kumbukumbu iliyofanyika siku ya Ijumaa katika uga wa Nyayo, jambo ambalo halikutokea.
It was very, very necessary that Kalonzo needed to have been included in the program. It was very sad on Saturday, when we were celebrating, it's Friday, when we were celebrating Raila's, at Nyayo Stadium, that Kalonzo did not even give a chance. It took the public, outcry to have him included in the program in Bondo. Reason being that Kalonzo was the right-hand man of Raila Odinga for the last 15 years.
If he attended the meeting today, many Kenyans could have concluded that Mheshimiwa Kalonzo has become part and parcel of the broad-based government. And the rumor of an impending reshuffle perhaps could include him. To avoid that, perhaps he chose to stay away. So politics is about perception.
Hata hivyo, licha ya kupewa nafasi ya kuhutubia waombolezaji wakati wa mazishi ya Raila Odinga hapo jana, Kalonzo alionekana kuharakishwa kiasi kwamba hakupata muda mzuri kuwataja au kuwaheshimu viongozi wenzake wa upinzani, akiwemo mgombea mwenza wa zamani wa Raila Martha Karua aliyekuwepo kwenye hafla hiyo.
It was questionable how she could miss in the program those who are doing the national planning from either Oburu's side or Professor Kindiki's side. I don't think that was an oversight. I want to argue that it is a very deliberate effort to begin marginalizing this opposition. The idea of marginalizing Kalonzo in his backyard doesn't really go down well. And as a result, I would say that we need to go back to the drawing board and think about Kenya.
In the absence of Raila in the country, Kalonzo is now the senior most politician. Kalonzo controls a block, actually much of Lower Eastern, the way Raila controlled Nyanza. Kalonzo is the only standing most experienced politician. He's actually, in terms of political experience, he is older than the president.
Hivyo basi, kutokuwepo kwa Kalonzo katika sherehe za kitaifa siku ya mashujaa kaunti ya Kitui kumeweka wazi mipasuko ya kisiasa kati ya Rais William Ruto na muungano wa upinzani ambao unaonekana kumtangaza Kalonzo kuwa mgombea wao.
Kalonzo is slow to anger, if you have not seen that. He's not quick to jump into situations. He takes his time. Whether you see that as weighing options, not knowing where to go, but we have seen him before taking a position which people never expected. This time round, it looks to be his time, if you ask me. And probably he is the man to beat in 2027, if you ask me.
Empower Kalonzo to fight for the president, empower Martha to fight for the president, empower Ruto to fight for the president, empower so that we have 1,000 flowers blossoming and Kenya look beautiful. One flower does not make a bouquet.
And this is simply where the ideology that we seem to be harkening back to the one party dictatorship of KANU, where we have competition, but there is only one competitor.
Hata hivyo, kumekuwa na juhudi kadhaa kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza kumshawishi Kalonzo Musyoka kujiunga na serikali kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Chris Thairu, KTN, Nairobi.